Wewe nyote mko sehemu moja na mmechoka nini?
Changamke jamani.
Ukifika hapa nenda kwa mwingine pale pale pale, kila mtu wake.
1, 2, 3, 4, 5,
Mambo ya bwana.
9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kama mnavyoona tayari jukwaa, watu ambao waliambiwa tiketi za bure katika eneo la jukwaa la mzunguko wameshaanza kuingia taratibu, wanaingia mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange wa Yanga dhidi ya Mamelodi, na wanahesabiwa kabisa. Ina maana tiketi za mzunguko zikishaisha mambo yatafungwa, watu wataanza kulipa tiketi za majukwaa mengine, lakini mzunguko ni free tayari, tajiri kashalipa. Watu kama ambavyo washabiki wa Mbeya City, naona washabiki wa Mbeya City kutoka Mbeya ngoja kuangalia wananchi sana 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 sana, wananchi hao. Mnyama, na wewe upo kwenye listi ya tiketi ya mzunguko. Tuambie, sema neno moja kidogo. Wapigwa tena Yanga wakati wamekupa tiketi ya free ya mzunguko.
Hiyo sio hoja.
Haya haya. Kila la heri mwana Simba.
Mwanangu mazingira magumu jamangu na pambana. Anakufa kifo cha paka mwitu.
Tukae kimya dakika.
Nenda, mmeambiwa mwai, nendeni, nendeni.
Wameyakanyaga, wameyatimba.
Wameyakanyaga Mamelodi.
Naona mnyama yupo hapa, mnyama. Unawasindikiza ndugu zako. Kwa leo utakaa sehemu ya jukwaa la wananchi.
Ila aache kelele.
Likipigwa goli
leo atafurahi leo.
Wakifungwa? Sawa sawa. Aje, mashabiki wanazidi kuongezeka, wanaingia uwanjani tayari kwa mchezo wa leo. Simba dhidi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Itafika muda kutaka huko.
Hizo ni tiketi za mzunguko ambazo tajiri wa klabu Yanga amenunua. Mashabiki wameshaanza kuingia tayari kwa kuwapa sapoti mashabiki wa klabu hiyo. Mashabiki ambao wengi wamejitokeza hivi sasa ni wale ambao wanaingia free kabisa katika jukwaa la mzunguko. Ninavyoona wapo mashabiki wa mnyama wa klabu tofauti tofauti, lakini mwananchi unasisitizwa popote pale ulipo, wahi sasa. Ukichelewa zoezi la jukwaa la tiketi za jukwaa la mzunguko litakuwa limefungwa na mashabiki watakuwa wameshaingia, kama ambavyo ni taarifa nimezipata kwa wanahesabiwa mashabiki wa mzunguko tu. Jukwaa likishajaa mambo yanafungwa, majukwaa mengine yatakuwa yapo wazi kwa wale ambao wamelipia. Kama unavyoona mashabiki wengine hawa huku wanajiandaa tayari kwa mchezo wa leo. Hii ni mapema sana.
Mapema sana. Naona wananchi leo wameamua wamalize mchezo mapema ili Mamelodi asitoke kabisa. Foleni ni ndefu. Na foleni ni ndefu kabisa, imeanzia uwanja wa Uhuru huku mpaka uwanja mkuu wa Taifa. Watu wanazidi kumiminika, watu ni wengi, watu ni wengi. Mwananchi wanatakiwa uwahi mapema sana. Wahi mapema sana tayari kwa mchezo huu. Huyo ushuhudie mtanange wa kukata na shoka, Yanga dhidi ya Mamelodi. Hii sio kosa, hii sio kosa, kwani tajiri tayari ameshalipa tiketi zote za mzunguko. Ndo hawa mashabiki unaoona wanaingia hivi sasa, wanaingia kwa ajili ya kutazama mchezo huo katika eneo la mzunguko. Hii ni motisha kwa wananchi. Kazi kwenu kujaza uwanja leo. Jana mnyama kafanya maajabu, kajaza uwanja, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wao. Walifungwa goli moja na Al Ahly, lakini leo wananchi kazi wanayo ni kuhakikisha kulipa fadhila kwa bosi wao ambao amewalipia tiketi za mzunguko. Wananchi wanaingia free, yani free, unaelewa maana free, bure, kazi yako ni kuingia tu kucheki mechi. Mambo mengine utakuta uwanjani, burudani, vinywaji, kila kitu utakuta uwanjani. Hii yote yamefanywa na tajiri wa klabu hiyo ambaye ni bosi wa klabu hiyo, Mr. Karib, tajiri wa GSM. Yeah. Na hizi ni ripoti za uwanja Mkapa, lakini uwanja Mkapa kuna kitu kinaendelea hapa, vinywaji, vitu vinaendelea huku, burudani tofauti tofauti zikiendelea, watu wakiendelea kununua manunuzi tofauti tofauti. Waini sasa, waini sasa, foleni inazidi kuendelea.